Refresh.
Sioni aibu. Kwa nini? Kwa kila linalonifika. Maana nini? Maana kukosea ni wajibu. Mola ameshaandika. Kwa mimi na sianguki. Mimi nimechaguliwa, namtegemea.
Ule usiku ambao tulikuwa tunausubiria kwa muda mrefu sana, na kabla hata usiku wenyewe ku happen, kulikuwa kuna maneno mengi sana, kuanzia nominations, kuanzia watu walivyokuwa, yani kulikuwa kuna kelele nyingi sana kwamba kuna watu walikuwa wanasema jamani, mimi sitaki kuwepo, lakini ndio hivyo. Jumamosi tumefahamu kwamba TMA ndio siku ambapo wametoa tuzo, na kwa ujumla wake kila mtu alikuwa na yake ya kusema, lakini ndio hivyo, mwenye kupata kapata, mwenye kukosa kakosa. Tuko na Queen herself wa Bongo Flava ambaye mpaka sasa hivi anamiliki tuzo mbili kutoka TMA, mwanamuziki bora wa kike, lakini pia napo na best performer ambalo halina ubishi. Sisi kama wana Refresh tulipata nafasi ya kuongea na the Queen wa Bongo Flava, hapa anamzungumzia Zuchu, na akatueleza kwa machache mtazamo gani ambao anao kuhusiana na TMA, Tanzania Music Awards.
Thamani ya kitu kwa mtu inabidi aione yeye mwenyewe. Kwa mimi sina haja ya kumwambia kitu mtu yoyote, lakini nadhani changamoto zilizotokea before zilifanya watu wapoteze imani. We still have a lot to kurekebisha, lakini kiukweli niwapongeze BASATA management ya sasa hivi inajitahidi kuendana na uhalisia wa ukweli wa maisha. Japo kuna vitu vingi ambavyo bado tunaona, lakini it's good that kila tunavyopiga kelele mwakani kuna kitu kinaboreshwa. Mi niseme tu tuzo ni tuzo. Hata wewe hapo Kaila ukiamua kutengeneza tuzo yako ukaniletea nyumbani, I hold it very dearly. You see, mimi huwa na perform juu ya stage, mashabiki wananitunza saa, kofia, t-shirt. I fold them naziweka kwenye kabati zangu za tuzo kwa sababu tuzo ni tuzo. So ina thamani kiasi gani kwa mtu yeye mwenyewe anavyoamua, lakini kama kuna mtu anaona Zuchu anastahili kupata hiki, then I'm more than happy to receive it, na wala siombi kupendelewa. We are just asking for it to be fair, you know? So yeah, we are getting there. Bado kuna vingi vya kurekebisha, lakini alhamdulillah, sio kama mwaka juzi, sio kama mwaka jana. Kila siku zinazidi kupiga hatua nzuri.
Kama umekuwa ukifuatilia live kabisa usiku wa TMA, kabla hata tuzo hazijaanza kutolewa, Zuchu alipata nafasi ya kuperform on the stage ya TMA. Aliua kinoma noma, na hata baadaye alipopata tuzo ya best performer wa kike hatukubisha, kwa sababu tunamuonaga siku zote Zuchu akipandaga kwenye stage huaga hatuangushi. Kuna namna ambapo unaona ana dance vizuri, anaimba vizuri, ana perform, watu tunapenda kumuona akiwa kwenye stage. Na kwa namna moja ama nyingine sisi tulikuwa tunatamani kujua hivi hii nguvu ya kuperform, kupenda kuwa bora kwenye kazi yake anaitoa wapi? Lakini pia napo nikukumbushe, tulivyokuwa Mbeya kwenye Wasafi Festival 2024, kuna namna ambayo Zuchu siku yake haikuwa poa sana kwa sababu ya watu wa Mbeya huwaga wanakuwa na vibe, na sometimes vibe yao huwaga inazidi kiwango, kwa sababu pia napo kama unakumbuka Zuchu alirushiwa makopo, kuna maneno ya kashfa alikuwa anatolewa, na kuna namna ambayo kama kibinadamu, kama artist alijisikia vibaya, lakini kwa sababu hakuna sehemu alizungumzia kuhusiana na hii issue, sisi tukapata nafasi ya kumuuliza tuambie alijisikiaje na ana nini cha kuambia wana Mbeya.
Sijui, lakini najaribu tu kuwa bora kuliko nilivyokuwa jana juzi. Huwezi amini hata nilivyo perform pale. Niko backstage kule najiandaa, nasema da, pale ningeongeza hivi, ningeongeza seti, bado nilikuwa naona kama kuna vitu vingi vina miss, lakini inshallah next time tutafanya vitu vikubwa zaidi. So yeah.
Najua tuko out of topic. The last time ambapo ulipanda Mbeya walirusha mavitu, na kwa sababu wewe ni performer, kuna namna ambayo hivi vitu vinakuwa vinatokea sana. Inakukata kiasi gani?
To be honest, vile vitu sio vitu vizuri kwa performer yoyote. Na Mbeya kila mtu alifanyiwa fujo. I think tu mimi I got provoked, na ikatokea ile kwa sababu tu ya ubinadamu, unajua. But ndo changamoto za kazi. I have a very good support system. Familia yangu ni wanamuziki. Mama yangu yale yashamtokea. Bosi wetu Diamond Platnumz ni mwanamuziki. Yale yashamtokea mara nyingi. Watu walionizunguka kina Mbosso, kina nani, ni wanamuziki wote. Vitu kama vile vishawatokea. Kwa everybody was like, it's okay. So I was like, okay. So ile ikanifanya niweze kurudi kwenye mood yangu. Lakini pia nikajifunza kwamba ni changamoto tu. So watu wachache hawezi kunifanya niichukie kuperform au kwenda Mbeya au kwenda mkoa mwingine wowote, yeah.
Siku zote sisi wa Tanzania au wapenda muziki wa Bongo Flava tunapenda kuwaona wasanii wetu wakitoka kuwa wadogo, wakiwa maarufu, wakijipata na kufanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava kwa ujumla wake. Lakini kiujumla kabisa pia napo tunapenda kuwaona wakifanya vizuri kimataifa. Leo hii na sisi tunatamani kama wasanii kama Tyla kutoka South Africa wakipata ma Grammys, wakiperform kwenye majukwaa makubwa kama ya Victoria's Secret. Yaani tunapenda kuona hiyo, na kama haitoshi pia napo sisi tunatamani sana kumuona kama the way Tyla anachokifanya South Africa. Anavuka mipaka ya South Africa kupata tuzo kubwa kubwa na perform kwenye viwanja vikubwa vikubwa, kama kwa mfano juzi kata pale alikuwa ana perform katika Victoria's Secret, ana Grammy, ana BET. Zote hizi tunatamani na sisi kumuona Zuchu azipate, lakini kwa sababu tuko naye hapa tuambie amejipangaje na kiujumla kwa nini anadhani labda mpaka sasa hivi hana hizo tuzo kubwa kubwa za kimataifa.
I think kuna sehemu kiuhalisia kabisa, kuna sehemu unafika kama ni fan base unakuwa tayari unayo, kinachobakia ni uwekezaji mkubwa, na uwekezaji mkubwa hauji kwa kuamka kesho mkamwaga hela. Mipangilio, tunaenda kwa hatua. Albamu yangu inatoka soon. Target yangu ni Conquer Africa kwanza. You see, nikienda Mozambique nijaze, nikienda Zimbabwe nijaze, nikienda Kenya nijaze, Sudani nijaze. So automatically taratibu taratibu tunajikuta tunafika huko kwa kupiga kelele hizo. So we are strategizing. Na sisi pia tunakaa na team tuone namna gani tunaweza kuvuka hapa kwenda mbele, lakini ukweli na uhalisia Watanzania wanatakiwa wajue it's very expensive.
Bosi wako, mpenzi wako, ruhi wako, naomba umwambie chochote ambacho unatamani kumwambia usiku wa leo.
Congratulations. You are the best always. You are the goat. Hahitaji tuzo kumuelezea greatness yake, to be honest. Tuzo ni kama cherry on top of the cake, lakini he's the best. One of the biggest things Tanzania tumebarikiwa ni uwepo wa Diamond Platnumz kwenye industry ya muziki na kwa sisi wengine kwenye maisha yetu. So.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.